Picha ambazo mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady leo kaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram sasa hivi, design kama zinaonekana kila mmoja kushikwa na bumbuazi. Yaani watu wengi wanabaki wamejiuliza kwamba he, nini hiki tena? Zarina Hassan kakutwa na nini? By the way, tunajua kwamba mtoto wake hayuko poa, Nillan, au sio? Anaumwa. Sasa watu wakasema kwamba he, kumbe amepata na muda tena wa kutoka kwenda bichi, kwenda wapi, kwa sababu ameposti picha ambazo kwa namna moja au nyingine kila mmoja amesema kwamba hizi zitakuwa maalum kwa ajili ya Diamond Platnumz. Unajua kuna maneno ambayo waga na trend sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja kuonekana kumlinganisha kati ya Zari pamoja na Tanasha. Wapo ambao wanasema kwamba bwana, ukiangalia mwili wa Zari, yani kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye ukucha wa mguu, design kama kila kitu kiko mahali pake, au sio? Ukianzia sura jinsi ambavyo ilivyo, rangi yake, ngozi ambavyo ilivyo nyololo, ukishuka kwenye kifua hapo ndo usiseme, au sio? Wanasema bwana, mwanadada huyu kama vile tu hajawahi kuzaa, chuchu ambavyo zilivyo design kama hajawahi kuzaa. Lakini pia ukishuka maeneo fulani hivi ya kiuno, mama, mimi ngoja nisiwe mwongeaji sana, nadhani unaona mwenyewe. Ukishuka eneo fulani hivi la makalio, watu wanasema bwana, hips zimekaa mahali pake, au sio? Na paja ndo siseme, mguu wake wa bia, au sio? Ya wanasema kwamba Rayvanny anasema kwamba mguu wako ni bia si fito, au sio? Unakuta mwingine mguu mwembamba kweli kweli. Sasa mwanadada Zarina Hassan waga mara nyingi wanapenda kumlinganisha na Tanasha Donna Oketch, au sio? Kwa hiyo picha hizi ambazo leo Zarina Hassan ikaweza kuzipiga, watu wamesema kwamba hivyo ukichukua hizo picha na ukamvua pia Tanasha Donna Oketch na akawa kama hivi, nani ataonekana ambaye yupo kwenye ramani? Nani ambaye ataonekana bado yuko kwenye mainstream, au sio? Kitu kikubwa ni kwamba wanasema Tanasha Donna Oketch bwana hana makalio bwana kidogo, yeye hajajaliwa, au sio? Wanasema bwana makalio Tanasha kidogo yako simple, au sio? Ya wanasema kwamba si makubwa sana kivile, kwamba ya kutisha mtu labda kufanyaje, ni makalio fulani tu hivi ambayo ni simple kweli kweli, na mwili wake pia si nyama nyama sana. Unajua Zari hata mwenyewe alishawahi kusema kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba siku hizi ananenepa sana, yani anapiga mazoezi, anakula balance diet, lakini yani anashangaa kwa nini ananenepa sana, au sio? Ni ujumbe ambao alishawahi kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wakasema kwamba bwana, hujui kwa sababu gani umenenepa? Sababu umemwacha Diamond, lakini ungekuwa kwa Diamond zile stress zote usingenenepa. Watu wana mambo, wanasema kwamba Zari mwana alijibiwa baada ya kuonekana anajiuliza sana kwamba mbona ananenepa, eh? Mbona ana furaha siku hizi bwana, mbona mwili wangu unazidi kuongezeka kile itwao leo. Mashabiki wakamwambia usiumize kichwa bwana, ni sababu umemwacha Diamond, au sio? Na King Bae anaonekana kukutunza vizuri, ndio maana unanenepa. Lakini kama ungekuwa kwa Diamond ungekonda balaa. Watu wana mambo kweli kweli. Kwa hiyo mwili wa Zari asivyo ni mkubwa ukilinganisha na mwili wa Tanasha Donna Oketch, au sio? Kwa hiyo watu wanakuwa wanasema bwana, Zari jinsi ambavyo alivyo ni mzuri sana. Sasa leo ukaposti picha ambazo yani pale tuseme yani mimi nashindwa kusema hivi. Ukisema nusu uchi it means kwamba sehemu nyingine umevaa, sehemu nyingine hujavaa, au sio? Kwa hiyo mwanadada Zarina Hassan pale yupo nusu uchi, manake kaficha vile viungo vya muhimu tu, chuchu pamoja na nadhani mnaelewa, chuchu pamoja na sehemu nyingine, lakini hizi sehemu zingine zingine hizi hazipo wazi. Sasa watu wakasema kwamba hivi Diamond Platnumz akiona hivi anajisikiaje? Yani unajua kama mwanaume lijali, mwanaume ambaye wewe uko vizuri, au sio? Ya uko vizuri, ukiona hivi lazima kuna kitu ambacho unakuwa una sense, au sio? Ukizingatia tena alishawahi kuwa katika mahusiano na wewe, lakini sasa hivi yupo na mtu mwingine, alafu anaposti picha kama zile, alafu anasema kwamba yeye bwana ananenepa sasa hivi ana furaha, mwili wake unakuwa mkubwa. Unajua watu wanasema kwamba huwezi ukanenepa bila kuwa na furaha, au sio? Kwa hiyo Zari anasema kwamba sasa hivi ana furaha, anazidi kuwa mwili wake unanenepa, unakuwa na mafuta nini fresh. Sasa mimi navuta picha kwamba Diamond Platnumz akiziona hizi picha anachukua yani anakuwa katika hali gani, feeling gani ambayo anaivuta kwa Zari.
Ndio maana unakuta hata yeye pale awali kipindi anaachana na Zari asema kwamba mimi siku Zari akiniacha nitatembea kuanzia hapa Tanzania mpaka South Africa kwa magoti. Inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani ambavyo mwanadada huyu alikuwa amemweka moyoni, au sio? Alafu sasa hivi Zari anafanya kama vile vituko vituko hivi, au sio? Kama hizi alishawahi kuja pale Kenya akapiga za hivi hivi akaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ziliweza kuzua sana utata. Watu wengi walisema kwamba he, jamaa Zari bwana ameanza kumringishia ex wake bwana, yuko hapo Kenya, alafu picha ambazo anaziposti bwana inaonekana kabisa design kama ziko maalum kwa ajili ya mtu fulani, lakini maneno aliongelewa yakapita. Sasa Zarina Hassan akajua, aha, kumbe nitakapo posti hivi watu wanakuwa wanajua kwamba mimi namlenga Diamond, au sio? Kwa leo ameamua tena kuposti picha tatu mfululizo zote, yuko katika maeneo fulani hivi ambayo ni amazing kweli kweli. Eneo ni moja, lakini mavazi ambayo kayavaa, wanasema hata kama hapa ndani joto, sio hivi, au sio? Ya, sio hivi, yani ameonekana yuko katika mimi nashindwa kuelezea vizuri, lakini comment ni nyingi sana. Hebu ngoja nijaribu kukusomea comment mbili tatu kutoka kwa mashabiki wanasemaje bwana. Kutoka kwa mashabiki picha ambazo mwanadada Zarina Hassan leo kazipiga. Unaona? Kuna hapa akasema kwamba tumbo kama sio mama wa watoto watano. Yani anasema tumbo kama sio mama wa watoto watano. Akasema huyu mwingine anasema kwamba yani huyu dada mambo ni moto, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba mama I love you. Kuna mwingine akasema kwamba kweli wewe Diamond Platnumz amejuta kukuacha. Kuna mwingine akasema kwamba jamani vikao vianze. Kuna mwingine akasema kwamba mama T yake. Kuna mwingine akasema kwamba du kasuka mwa. Unaona, mwingine akasema kwamba my Zari the boss ready. Kuna mwingine akasema kwamba Zari nakupenda sana. Unaona? Mwingine akasema kwamba oxygen bo. Mwingine hapa anasema kwamba very beautiful alafu 100%. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba nakupenda sana wewe dada. Comment ni nyingi mno, au sio? Ya, hiyo ni posti ya kwanza ambayo aliweza kuposti, lakini pia posti ya pili hii hapa hivi. Ya, comment pia zinasemaje hapa? Huyu hapa anasema kwamba mama lo, mama lao, mama Tifa, yani wewe naona kwamba wanamuita mama lao, mama Tifa, mama T. Mambo ni mengi kweli kweli. Kuna mwingine anasema kwamba wewe ni zaidi ya oksijeni. Kwamba mama T, mama Tifa ni zaidi ya oksijeni. Kuna mwingine akasema kwamba mama yake mama. Kuna mwingine akasema kwamba madam I love you. Kuna mwingine akasema kwamba she never ages. Kuna mwingine akasema kwamba mama of five child. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyo beautiful lady, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba da. Mwingine akasema kwamba we love you Zari. Comment ni nyingi sana. Anasema kwamba I just fry Zari. Mwingine akasema kwamba beautiful momo. Mwingine akasema kwamba umependeza sana. Kuna mwingine akasema kwamba dozens of bikini come with the whole mom body. I see. Kuna mwingine akasema kwamba love you Zari. Comment ni nyingi sana. I say hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameonekana kuzitiririsha leo kwenye ukurasa wa Instagram wa Zarina Hassan Zari's Boss Lady. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.